Kurikira Bonjour Minembwe TV aho muri hose ku isi. Uyu munsi twagize umugisha, twatembereye ahantu hariho umunsi mukuru w'imico itandukanye w'Abanyafurika. Ubu rero twahuye n'abantu, mu twihanganire turakoresha Igiswahili, ariko bashaka gusobanura umuco wabo kuko babifite hano imbere. Mzee, jambo sana.
Nzuri sana.
Naweza ambia wale ambao watafuata TV, wewe ni nani na unatoka mahali gani?
Kwa majina naitwa Lokwale, nimetoka kaunti ya Turkana. Turkana County ni kama kilomita 200 3,000 kutoka hapa Nakuru penye niko, na nimetoka Turkana South, na Turkana South unapakana na Karamoja kutoka Uganda pande hii ingine, na tuko hapa kwa hii hafla ambayo ni summit, tukijifunza maneno ya mila na desturi ya zamani kwa jamii ya Wamasai walikuwa wafugaji, jamii ya Waturkana, jamii ya Wasamburu. Ndio maana tuko hapa kwa hafla hii ya leo inafanyika hapa Nakuru nchini Kenya.
Asante sana, nashukuru kwa majina. Sasa nataka tujue, ukisema Waturkana ni kabila gani katika nchi ya Kenya?
Waturkana ni plain Nilotes. Na hawa ni watu ambao wafugaji, wanafuga mbuzi.
Ni plain Nilotic. Kazi mnafanya ni nini? Nyinyi walimaji ni kazi gani?
Kazi haswa ambayo tunafanya sisi ni wafugaji. Na ukulima tunalima kidogo kidogo kando ya mito kama mto Turkwel. Tunafanya ukulima, tunafanya irrigation, na kazi muhimu sana ambayo tunafanya ni kazi ya ufugaji. Tunafuga ngamia, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi na biashara ndogo ndogo ambayo tunafanya, kwa sababu watu wengi wanaishi katika hali ya maisha ya town. Kwa hivyo watu wanafanya biashara, wengine wanalima na wengine wanafuga.
Sasa niko naona uko na au kwa kitu, ni kitu gani hiyo uko nayo kwa mkono?
Hii kwa lugha ya Kiturkana inaitwa ekicholo. Ina maneno, ina kazi mbili muhimu ya kufanya. Cha kwanza unatumika kama kiti ya kukalia wakati tuko kwa miti na wazee. Hiyo ni ekicholo. Inatumika kwa kukaa chini na pia inatumika kama pillow. Inatumika kama pillow wakati wa kulala. Wakati unapumzika chini ya miti kama mzee, kama wazazi, kama wazee mnatumia kama pillow, na pia inatumika kwa kukalia. Lakini hairuhusu wanawake kutumia, ni wanaume peke yake wazee.
Asante sana. Sasa we kama mila mzee, ukioa, ukitaka kuoa unapeleka nini mahali?
Ukitaka kuoa kama sasa huyu ni mke wa kwangu, na kitu ya kwanza niliwapatana naye nilipeleka ujumbe kwa wazazi wake, na wazee rika ya baba yangu walienda pale wakaongea na lile familia, na kitu ya kwanza walipeleka sukari. Kuna kondoo ya kwanza wanapeleka sukari, tumbako na kondoo upande ya kina mama, na kondoo pia ingine inaenda kwa wazee. Na mazungumzo, baada ya mazungumzo kuna mahari ilipelekwa.
Mnapeleka nini katika hiyo mafuga hiyo babu mnafuga?
Kitu cha kwanza tunapeleka tumbako na sukari. Baada ya maongezi, baada ya miezi miwili, sasa mahari kamili inapelekwa, ambayo kama sasa huyu nilitoa ngamia 33.
30?
33 na ng'ombe 230. Sasa hiyo kiwango ya mbuzi basi, kwa sababu sikuwa na ng'ombe, lakini kwa sababu nilikuwa na ngamia ilibidi tu nikapeana ngamia 33 na mbuzi 230 hapo. Alafu sasa tukatoa sasa ile ng'ombe sasa ya mwisho kabisa ya kufuga kwamba ni cha mchukua.
Okay, tuna hata tuulize dada, majina ni nani kwa wale ambao hawakujui?
Kwa majina naitwa Rispa Ekiru. Kutoka Turkana County.
We ni kabila gani?
Mimi ni Mturkana.
Nafurahi kukuona. Kwa hiyo nataka uniambie kitu gani nzuri ambao umefurahia siku ya leo na umekuja hapa kwa kazi gani?
Mimi nimekuja hapa kuhudhuria kitu inaitwa AJS. AJS ni Alternative Justice System. Ni njia mbadala ya kutatua mzozo. Kikwetu hiyo ndio utaratibu ambayo tunatumia. Wazee hukaa chini ya miti wakati kuna mzozo kati ya familia ama mke na bwana wanapopigana. Wazee hutatua. Na hiyo ndio njia badala ambayo huwa sisi hutumia. Ule kama ni mume alikuwa amepigana na bibi, ule mume anakuja na kondoo, anauzia wazee na pia tumbako.
Ile mzozo inatatuliwa pale kwa chini ya mti ya wazee.
Aha. Sasa kazi gani nyinyi mnashughulika kama wamama mkikaa na wazee nyumbani? Ile kazi ambayo majukumu ya wamama mnafanya.
Majukumu yetu kama wamama nyumbani, sisi ndio hujenga nyumba katika jamii yetu ya Waturkana.
Aha.
Sisi ni ujenzi ya boma ya mifugo kama mbuzi, wamama ndio hujenga boma, kuchota maji, sisi pia ndio hujenga manyumba kikwetu kama jamii ya Waturkana.
Aha. Asante. Nataka umsaidie mama anisaidie kama yeye mama mkongwe, kitu gani zamani walikuwa wakifanya saa hii kwa sababu ya teknoloji hawafanyi tena?
Be kolong zamani ngirwa lu kolong kus nyo ipanyanete esira ngakimak.
Sasa
Peana Ngaturkana.
sua eyepi sua ngikito atoyebutu ebul, toyebutu atubwa, toyebutu elepit lo elepere ngibala.
Wakati ile ya enzi zao hakukuwa na vile kama vyombo kama vikombe wala masahani. Wao kama wamama walikuwa wanaenda wanachonga mti fulani ili wapate ile kikombe ama sahani ya kutumia. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao kwa hiyo wakati.
Todonyo ngilawo lu
Pia kushona hizi ngozi ambaye ndio ilikuwa vazi lao za zamani.
Mavazi ya zamani.
Hizo ngozi wanatoa kwa
mbuzi
mbuzi ndio inawavalisha?
nachinja.
Walikuwa wanachinja mbuzi ama ng'ombe. Wakati wamechinja ile mbuzi wala ng'ombe, wanachukua nyama, ngozi inabaki. Ile ngozi inatengenezwa, inashonwa mpaka inakuwa nguo kama hii.
Sasa nikimalizia nitaulizia mzee na wewe mama usaidie mambo. Sasa leo tumekuwa na mambo ya dini, kanisa, lakini nasema mila ni mbaya au mila ni dhambi. Wewe unafikiriaje mzee?
Mila sio dhambi. Mila zilikuweko kule hata wakati ya Musa, na mila zote hizi zilitokana na Biblia, ndio maana tunafuata.
Aha.
Kwa hivyo mila sio dhambi, ndio maana hata Mungu alimwambia Musa, wakati hiyo, sijakuja kubadilisha mila zenu na desturi zenyu, lakini ni kuzifuatiliza tu. Kwa hivyo mila na desturi hizi zipo na zitakuweko na zitaendelea. Ndio maana tunafaa bado tunakumbuka utamaduni wetu, tunafurahia.
Sasa nafurahia sana. Sasa kwa sababu ya muda, hiyo dada unaweza niambia hiyo kitu mnavaa inaitwa nini na hiyo fimbo inamaanisha nini?
Hii inaitwa ushanga ambaye inaitwa kwa lugha yetu ngakurumwa. Hii ndio mahari. Hii ndio inatoa sisi. Wakati mzazi yako amekununulia ile inatosha vizuri, ndio unatolewa mahari kulingana. Alafu hii inasimamia ama inadhihirisha kwamba mimi nimeoleka.
Ndio.
Ukiona mimi nikiwa na hii, mimi nimeoleka. Nina mume.
Aha. Mwenye hajaoleka anatembea na nini?
Anatembea bila.
Aha. Mam, tukimalizia, yeye anaweza ambia nini ujumbe kuhusu mila? Anaona ni vizuri au tuache?
Tolimu ajokis ajoko etiang etamaduni lokolong kolong ori erono. Kiendelari ori iendelari.
Irikini okori.
Alicha ekimila lokolong ngorot ngesi ejok lo a ngirwa kalu aliwor pas longorot ngesi arai ibore ni akwaan ni eyeni teni Akuj.
Ile anasema mila zile za kitambo ndio right kabisa ambaye hata Mungu anatambua. Hizi za siku hizi ni bure kabisa.
Ngesi kiponitor sua ne kibala etodiutu atamar eya ekimila lokolong ngorot kisakit ngakambunio kisiwop ngitunga ekimila lokolong ngorot.
Amesema ndio maana sisi tuko hapa kudumisha ile mila ya kitambo, ile ya zamani. Anaomba makampuni sidumishe hizo mila na desturi za kitambo.
Aha, tunashukuru sana kwa sasa mzee, na wewe ukimalizia unaweza sema jambo moja na tumalize.
Tumemaliza. Tunahimiza pia sisi wote, jamii yote ya wafugaji, haswa hata wenye wako Kongo, hata wenye wako Uganda kama Karamojong, hata wenye wako Kenya kama Waturkana, kama vile Wasamburu, hata wenye wako Wajir huko wa Somali, wote hii ni jamii ya wafugaji na bado wako kwa mila.
Wadumishe mila.
Kwa hivyo mila hakuna siku zinaweza potea. Kwa hivyo tuendelee kukuza mila zetu na hivyo.
Sasa hii Asante.